Naam, moja kwa moja kutoka St. Petersburg nchini Urusi. Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Moscow. Sasa nipo hapa St. Petersburg kuhakikisha kwamba nakufahamisha mengi, ikiwemo mkutano wa kilele kati ya Urusi na Afrika ambao utafanyika hapa, Rais Vladimir Putin akitazamiwa kuwa mwenyeji wa nchi takriban 54 kutoka nchi za Kiafrika. Tunaalika wafanyabiashara kutangaza nasi katika hotuba hiyo kubwa kabisa ambayo itatolewa na Rais wa Shirikisho la Urusi Vladimir Putin hiyo tarehe 27 na 28 ya mwezi huu wa saba. Jina langu ni Awadhi Rashidi, niweke mahala pema moyoni nitarizika. Tukianzia hapa Urusi ni kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema viongozi wa Poland wanapanga kuunda muungano unaoungwa mkono na NATO ili kuingilia kati mzozo wa Ukraine kwa faida ya kutwaa baadhi ya maeneo ya magharibi mwa Ukraine na pengine Belarus. Akizungumza katika mkutano na wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama la Urusi, Rais Vladimir Putin amesema serikali ya Kiev iko tayari kufanya lolote lile ili kusalia madarakani, ikiwa ni pamoja na kuuza watu wake na kukabidhi baadhi ya maeneo ya Ukraine kwa wageni. Kulingana na Rais Vladimir Putin, wa Poland ndio viherehere, akidai wanatarajia kuunda aina ya muungano chini ya mwamvuli wa NATO na kuingilia moja kwa moja mgogoro wa Ukraine ili kutoa kipande kikubwa zaidi cha ardhi wanachoamini ni maeneo yao ya kihistoria magharibi mwa Ukraine ya leo. Kauli za Rais Vladimir Putin zinakuja baada ya mkuu wa huduma ya ujasusi wa kigeni wa Urusi Sergei Naryshkin kudai kuwa Warsaw ilikuwa ikifikiria kuteka maeneo ya magharibi mwa Ukraine kwa kupeleka wanajeshi wake katika eneo hilo kama sehemu ya mpango wa usalama wa Kipolish, Kilithuania na Kiukraine. Kulingana na jasusi huyo, maafisa wa Poland wanafikia hatua hizo baada ya kutambua kuwa kushindwa kwa Ukraine ni swala la muda tu, bila kujali kiasi cha msaada wa kijeshi unaotolewa na nchi za magharibi. Akizungumzia ripoti hiyo ya kijasusi, Rais Vladimir Putin amependekeza kwamba dhumuni la kweli la muungano huo lingekuwa tu kuchukua maeneo ya Ukraine. Matarajio ni dhahiri, ikiwa vitengo vya Poland vitaingia, kwa mfano Lviv au maeneo mengine ya Ukraine, basi watabaki huko na watakaa huko milele, Rais Putin amesema. Katika hatua nyingine, Rais Vladimir Putin amesema kuwa inajulikana kuwa Poland inaota pia kudai sehemu za eneo la Belarus, lakini ameionya kwamba wakati Ukraini ina haki ya kuuza sehemu kubwa eneo lake kama inavyotaka, inapokuja suala la Belarus, uchokozi wowote dhidi ya sehemu ya ardhi ya Belarus utamaanisha uchokozi dhidi ya Urusi. Tutajibu hili kwa njia zote tulizonazo, Rais Vladimir Putin amesema. Katika hatua nyingine, Rais wa Shirikisho la Urusi Vladimir Putin amesema nchi za magharibi zimefedheheka baada ya operesheni ya uvamizi wa hali ya juu ya Ukraine iliyopanga kufanya dhidi ya Urusi kushindwa. Kiev ilipokea kiasi kikubwa cha uwezeshaji ikiwa ni pamoja na kila aina ya silaha, mamluki na washauri wa kigeni, lakini bado imeshindwa katika kampeni yake, Rais Putin amesema hiyo leo Ijumaa huko Moscow. Rais Vladimir Putin amesema maelfu ya wanajeshi wa Ukraine wanakufa na watu wa Ukraine wanazidi kujiuliza maslahi yao na familia zao. Je, wanakufa kwa ajili ya nani? Kwa mujibu wa Rais Putin, Marekani ina nia ya kuidhoofisha Ulaya kupitia mzozo wa Ukraine, huku akisisitiza kuwa ni viongozi wa Marekani na baadhi ya viongozi wa Ulaya ambao wanaamini wanaweza kufaidika na zilzala la Ukraine. Wakati hayo yakijiri, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemfuta kazi balozi wa nchi yake nchini Uingereza Vadim Prystaiko, ambaye hivi karibuni alimkosoa. Amri ya kuthibitisha kufutwa kazi kwa mwanadiplomasia huyo ilichapishwa kwenye tovuti ya rais mapema leo Ijumaa. Kulingana na waraka uliotolewa, mwanadiplomasia huyo amepoteza pia kazi yake kama mwakilishi wa kudumu wa Ukraine kwenye shirika la kimataifa la usafiri wa bahari, chombo cha Umoja Mataifa ambacho kina makao yake makuu mjini London. Kufutwa kazi kwa mwanadiplomasia huyo kunakuja chini ya wiki mbili baada ya kumkosoa hadharani Rais Volodymyr Zelensky kwa tabia yake aliyoionyesha katika mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius mnamo Julai 11 na 12. Hata kabla ya kuwasili kwenye hafla hiyo ya hadhi ya juu, Rais wa Ukraine aliikashifu kambi ya kijeshi inaongozwa na Marekani kwenye mitandao ya kijamii akidai kwamba kutokuwa na maamuzi juu ya ombi la wanachama la Kiev ni ishara ya udhaifu. Kulingana na gazeti la The Washington Post, ujumbe wa Marekani ulikuwa umekasirishwa na matamshi hayo. Majibizano makali kati ya Zelensky na maafisa wakuu wa Marekani na Uingereza katika mji mkuu wa Lithuania yaliripotiwa kutokea.
Waziri wa Ulinzi wa Uingereza Ben Wallace aliwaambia waandishi wa habari pembezoni mwa mkutano huo kwamba washirika wanataka kuona shukrani kutoka kwa Ukraini kwa msaada wa kijeshi ambao mataifa ya NATO yametoa kwa nchi hiyo wakati wa mzozo na Urusi. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Vilnius, Rais Volodymyr Zelensky alidai kwamba Ukraini siku zote imekuwa na shukrani kwa Uingereza na alitoa wito kwa Wallace kumwandikia jinsi ya kumshukuru kwa njia ambayo ingemridhisha yeye. Tunaweza kuamka kila asubuhi na kumshukuru waziri binafsi, Zelensky aliongeza. Kufuatia kauli hizo za Zelensky, waandishi wa habari wa Sky News walitaka kupata maoni ya balozi wa Ukraini nchini Uingereza ambaye alijibu kwa kusema na nanukuu, "Siamini kuwa kejeli hii ni nzuri," mwisho wa kunukuu. Kulingana na balozi huyo, tabia Zelensky ilidhoofisha majaribio ya NATO ya kuonyesha umoja na Kiev wakati wa mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Sio lazima kuonyesha Warusi kwamba kuna kitu kati yetu, ni lazima wajue kwamba tunafanya kazi pamoja, mwanadiplomasia huyo alisema na kuongeza kwamba Kiev na NATO zisuluhishe tofauti zao nyuma pazia, akisema kwamba ikiwa chochote kitatokea, Ben Wallace anaweza kunipigia simu na kuniambia kila kitu anachotaka. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi na kuripotia moja kwa moja kutoka katika mji wa St Petersburg hapa nchini Urusi. Tunawalika wafanyabiashara kutangaza nasi. Salamu alaikum.